Yes, karibu wewe mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania. Kama tulivyowaambia bwana, bado tuko Kigoma na Kigoma tunaendelea kukusanya maoni mbalimbali ya mashabiki wa Yanga, na leo tuko kwenye tawi la Mtu Mzima Dawa kutoka Utu Uzima Dawa kutoka hapa Kigoma, na hapa tunaona tuko na mwenyekiti na tuko na katibu. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza nao, tutaenda kuwafahamu na tutaenda kuelewa wao wana mikakati gani juu ya timu yao. Karibu sana ndugu mwenyekiti.
Asante sana. Kama kawaida tunahamasisha na wataendelea, tunakwenda kutoa, wanaingilia kupita benki, hakuna shida, yako vizuri, na tunategemea sasa tutaongeza wapenzi na washabiki na wanachama kwa wingi kuliko kulingana na furaha tunayo ndani ya miaka miwili.
Mambo yamekaa vizuri. Unahisi njia gani labda kwa upande wa tawi lako unaitumia na unapata wanachama kwa urahisi, kwa sababu tunaona matawi mengine wakiendelea kutoa hamasa na wanachama wamekuwa wagumu sana kujisajili?
Tunataka kutengeneza kitu kimoja kama mpango wa elimu kwanza. Tumeandaa, tunaweka mikutano, tunaita wanachama wale wapenzi na washabiki ambao hawajawa wanachama rasmi, kuwapa faida kwa nini wanaipenda Yanga kama klabu yao. Wanapokuwa wametuambia bado hamiipendi, ili uipende Yanga ni kuwa na kadi. Ukiwa na kadi Yanga inapata manufaa. Na ni wapi upate kadi? Tunatoa maelekezo, tuna vitabu hapa hapa, kuna kwenda benki, unampa, anaweza kaenda benki akaingia benki moja kwa moja. Kwa hiyo tumepanga kutoa elimu kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 8, na imani tutakuwa na 100 na kidogo, kwa sababu tunatembea mpaka Kasulu. Tawi langu hili nishafika mpaka Kasulu, sehemu moja wanaita Mzeze, nikapata watu 180. Nikaenda nikafungua tawi lingine Machazo, watu 200. Tulikuwa na kadi za kwanza tulizokuwa tunatengeneza za Yanga za kila tawi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu na uhakika kwa furaha tulionayo wataendelea kuongezeka.
Sawa, kumekuwa na uhafifu kidogo kwa Kigoma, nimefanya research hiyo kwa haraka kidogo. Uvaaji wa jezi mpya umekuwa sio mkubwa, mwitiko watu wengi wakiendelea kutumia jezi za zamani tofauti na miaka mingine. Katibu, kwenye upande wa jezi bwana, naona jezi mwaka huu kidogo kwa upande wa Kigoma watu wengi wameshindwa kuzinunua kwa wingi. Shida za hazikufika kwa haraka huku au tatizo ni nini?
Jezi sio kwamba watu hawavai, watu wanavaa sana, na hizi za msimu huu labda ungezungukia Kigoma maeneo ya Kibirizi kwa wavuvi kule. Unajua wavuvi wenzetu wanamaliza shughuli zao mapema. Sasa kama uswahilini huku wakati mwingine nafika saa 9 mtu hajajua maakuli yamekaaje nyumbani. Kwa hiyo si rahisi kuvaa, kwa sababu uzi ni uzi wenye heshima, anavaa akienda kwenye kahawa, labda anakwenda kuemea sokoni. Kwa hiyo jezi watu wamenunua tangu siku ile Yanga imeenda kucheza mechi kule Malawi kwenye sikukuu ile, jezi zilikuwa tayari zimefika Kigoma hapa. Kwa kama wewe utakuwa umefanya ziara hujaona watano, 10, 100 walovaa, basi itakuwa ni bahati mbaya yako, lakini jezi watu wamenunua. Pamoja na kwamba mimi katibu sijavaa, uzi wenyewe mpya ninao.
Okay. Sawa, wenzetu wameenda kuweka kambi Uturuki na tunaelewa kwamba Yanga Sports Club ni timu kubwa na ina mashabiki wengi na ina mikakati mizuri sana. Matarajio ya kuweka kambi kabla ya kuingia kwenye ligi kuu?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Hassan Sharifu Mzee almaarufu Hassan Yanga, ni katibu wa tawi la Utuzi Madawa Mwanga Kigoma. Ni kwamba sisi Yanga hatuigi kwa mtu na hatufanyi biashara ya mpira ya kuiga, hapana. Kwa hilo ni kuondoa hofu, hakuna propaganda ya aina yoyote. Sisi tunafanya biashara yenye manufaa, na ndio maana viongozi wetu kwa umakini mkubwa walikaa wakafikiria, wakaona hakuna sababu ya kwenda nje ya nchi kwenda kuweka kambi, wakati Tanzania tuna maeneo mazuri makubwa yenye utulivu. Na lengo la kuweka kambi ni wachezaji wapate muda muafaka wenye utulivu wa kumsikiliza mwalimu anasema nini. Sio lazima kwenda Ulaya, ni hapa hapa, na ushahidi sisi tuko tayari ndani ya dakika 90.
Labda niongezee. Kwanza nimefurahi sana katibu amejibu ambavyo nilivyokuwa nahitaji. Kwanza uielewe timu inaitwa ya wananchi. Wananchi ndio wenye timu. Kuweka kambi hapa si mara ya kwanza, ni desturi ya sisi. Wenzetu wamekuwa wakienda, kuna mwaka walikwenda nje, walileta mtindo unaitwa Dagno Samba. Kijana kipata fedha ananunua mbwa, baada ya kununua nini? Ng'ombe. Sasa wale wanapopata hela nasema tunaenda kurelax, mnakwenda Uturuki. Je, una uhakika ile gharama walioitumia wataonyesha mpira mzuri kuliko Yanga?
Mimi siamini hicho kitu kama kitakuja kuonekana. Lakini bado sababu yetu ya msingi kwa nini tunaweka hapa, tunakwenda zetu Kigamboni, tunakwenda Zanzibar, timu ya wananchi iwafurahishe wananchi waone. Kama kuna mahala watakosea, wananchi watasema bana pale badilisheni. Kwa hiyo maana yake inafanya kazi kwa uwazi. Wale wanafanya kazi kwa siri, inawezekana kule wanakwenda kula hela kwa wanachama wao wasijue, sio wananchi. Umeona? Ndio sababu ya msingi na kuahidi utaona majibu.
Lakini na uwezo wa kwenda nje mlikuwa mnao kabisa.
Tunao, hakuna sababu. Hatu sisi wakoloni ni wananchi wa hapa hapa. Tuenda kutafuta nini? Kila kitu tunacho, viwanja vipo, wananchi wapo. Tunaenda kutafuta nini? Kuna kigeni tunaenda kuangalia? Wale wanakwenda kuangalia, kuna vitu wanaenda kuangalia hawajawahi kuona. Si kwa maana ya kujifunza. Tangu wameanza kwenda, ingekuwa hakuna hata timu moja inawafunga. Juzi tu wameanguka kwa Azam pale, kaenda sijui wapi wakapigwa. Na wanaenda Ulaya kila siku. Sasa unaona kuna faida hapo. Na sisi tunavuka Kigamboni. Tumeanza tumepiga ligi, tukaenda tukapiga FA, tukaenda nini shirikisho mpaka fainali. Faida nani anayo faida kati ya hao watu? Aliyekwenda Uturuki, aliyekwenda Kigamboni. Kwa hiyo mpira ni biashara, mpira ni kazi. Sasa hivi sisi tunacholenga ni kwenye biashara. Usiige mtu, ukiiga mtu utaumia. Mimi nafikiri sina zaidi ya hilo.
La kumalizia, una neno gani la kuambia mashabiki wa Yanga ambao wanapatikana Kigoma na wanapatikana Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla?
Mashabiki wa Yanga, wananchi wenye nchi yao ndio ambao ndio sisi. Ili uifurahishe Yanga na uendelee wewe kufurahi na timu yako ni kukata kadi. Ukikata kadi maana yake unaiwezesha Yanga nchi yako ifanye kazi vizuri, kwa sababu yale mapato yanaingia kwenye Yanga. Kwa hiyo hilo ndio nalowashauri.
Kwako katibu, una neno gani la kuambia mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama sasa hivi na kukufuatilia pia?
Kwanza ni watoe hofu, wasiwe na hofu kabisa. Kuanzia Skudu, ule ni moto usiozima. Tuna mawinga 6 international ambao hawana shaka kabisa kumaliza ligi ya ndani. Nzengeli tayari ameshaonekana ni hatari. Tuna kijana hapa Nickson Kibabage, tuna Skudu Makudubela, tuna Maxi Nzengeli, tuna Jezi Morocco. Umeona hivyo? Kwa katika ligi ya ndani waondoe hofu, lakini pia malengo yetu sisi klabu bingwa tunakwenda kufanya vitu. Kwa jambo la msingi tutoke kwenye mazoea, wakate kadi, wajiunge na mkataba ule wa Yanga tuliojiunga na benki ya NMB. Waende NMB kule tunapokelewa sisi ni wananchi. Pale ukiingia ukionyesha kadi yako ya wanachama wanakupokea, unajaza fomu, unaingia, unakata kadi yao shilingi 5,000, unaingia kwenye mtiririko, watakupa mtiririko. Kwa tuiwezeshe klabu yetu sisi, tuwe na vyanzo vyetu binafsi vya mapato, tuotoke kwenye mazoea yale ya kuwategemea wawekezaji. Tutakaa kulia kila siku. Hata hiyo sintofahamu ya Mayele na nini haitusumbui kwa sababu sasa hivi tumejipanga. Akicheza alhamdulillah, asipocheza alhamdulillah. Nakupa mechi 5 Yanga utakuwa na magoli 20.